Watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu Dvoice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Tazama hapo chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wakaza shughuli zao, wamekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulisha hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia tutapita hivi, nasikia mbinu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu basi na talent yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa zungumze mawili matatu kabla tu nini hajafuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa zitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa Dvoice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu, asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
Voice, hebu kaa pale ndugu yangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa ndugu yangu. Ukiachana yote licha ya kumtambulisha Dvoice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. Dvoice ni mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye Singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa Singeli. Tumemchukua Dvoice nikamwambia mdogo wangu una kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye Singeli, unaweza kufanya Singeli. Ombi langu mimi uchanganye na miziki mingine. Kwa Dvoice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna Singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya miziki mingine ya Bongo Flava amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu humo ndani, kuna zopiano. Hii kuonyesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa Singeli watu wa focus nao. Unaweka Singeli 70%, unaweka muziki mingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu nitaomba sasa tutambulishe cover yake ya album. Kabla kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani tuje tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani mtu ukija hapa unataka uvae kibwebwe hivi. Jamani, Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Katia zangu kitenge cha Kiswahili, katia kikoti kama cha suti, katia na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya Dvoice. Studio. Sikiliza.
All right. And here is the album cover ya Dvoice.
Album
Yes. The official album cover.
atuwekea hapa. Yes. Album yake inaitwa Swahili Kid. Kwa nini Swahili Kid? Na tulikuwa tuna conversation kubwa katika timu. Kwa nini Swahili Kid alafu anatokea kama Kibishow? Nikwambia kwani watu wanataka sisi Waswahili tuyaje? Lazima tuonyeshe kama Waswahili Is a culture. Swahili is beauty. Swahili is rich. Swahili is sexy. Swahili is beautiful. Hii ndio album cover ya mdogo wetu D-Voice ambayo inaitwa Swahili King, maana mtoto wa Kiswahili. Ehe. Na katika albamu hii sasa ngapi sasa?
Sasa hivi ni saa 6 na dakika 3.
3. Saa 6 dakika 3. Kitaalamu kwenye platform zote sasa hivi inapatikana.
Ladies and gentlemen, the album is officially out right now. Go check it out, go stream kwenye platform zote. Please, makofi tafadhali kwa album mpya, tuipokee kwa shangwe, Swahili King ya D-Voice. Sasa hivi saa 6 usiku inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza muziki duniani.
Mara nyingi tumekuwa tukitambulisha album, tunaanza mapema saa 4, saa ngapi, tukasema hii saa 6 kamili ndio itambulishwe na ipatikane kote. Lakini kwa watu ambao wamefika kama industry, watakuwa ndio watu wa kwanza kupata bahati wa kuzisikia nyimbo zingine live zikipigwa pale, zikiimbwa, zikichezwa. So kabla kufika huko, ningeomba kama mtaniruhusu twende straight katika kuangalia playlist ya albamu yake na features zilizokuwepo katika albamu yake. Studio, tupeleke.
So here is the track list. Hizi ndio nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album mpya ya D-Voice Swahili King.
Yes, studio, watupe au?
Track list.
Kuna watu wakishaanza kuona tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya